Dozen Selection.
Ah, okay.
Nilikuwa naomba nipate dakika hata mbili tuweze kuzungumza kuhusiana na msiba wa CPWAA.
Ah, hakuna tatizo, hamna tatizo.
Okay, sawa. Kwanza poleni na msiba kaka.
Yeah. Asante sana, shapoa, asante sana.
Okay, sawa. Nini ninachotaka kufahamu ni kwamba CPWAA ni muda gani alikuwa anaugua na alikuwa anasumbuliwa na nini pia?
Ameugua kwa wiki 2 peke yake.
Mhm.
Na kilichokuwa kinamsumbua ni pneumonia.
Okay.
Yeah.
So wakati alipokuwa amelazwa labda kuna ushirikiano wote ambao ulikuwa unatokea kwa wasanii wenzie pia?
Nataka kuwa mwazi.
Mhm.
Lilikuwa kifamilia zaidi kusema ukweli.
Okay, familia ndio ilikuwa inahusika sana.
Yeye tulikuwa tunahusika zaidi wenyewe. Kwa ingetokea, yani ingetokea kwa sababu hata simu yake tulizima.
Okay.
Ina maana hata rafiki zake walipokuwa wanamtafuta walikuwa hawampati.
Mhm.
Yeah.
So alikuwa ana utaratibu wa kuugua ugua kila mara?
Hapana, wala alikuwa yuko poa kabisa. Na hata hiyo pneumonia aliumwa wakati bado mtoto. Ndio aliumwa kama mara 5 6 labda, lakini wakati bado mdogo.
Mhm.
Lakini ukubwani haikuwahi kumsumbua hivyo. Na alikuwa na afya nzuri kabisa. Na hata alipoanza kuumwa, alikuwa anaumwa kawaida, yani anaumwa lakini anaendelea na shughuli zake. Lakini ilipofika Jumatano hii inamaanisha hii iliyopita, hali yake ikabadilika ghafla.
Mhm. Okay.
Ndio ikabidi tumwaishe Muhimbili. Kufika Muhimbili pale wakampeleka ICU moja kwa moja. Kwa hiyo amefia ICU usiku wa jana kuamkia leo.
Okay. Okay, sawa. Ratiba ya mazishi ikoje na itakuwaje?
Msiba huko Magomeni Usalama, karibu na Mikumi Hospital au Kisuma Bar, au hata ukifika kwa Dick Sound pia ni karibu kabisa na hapa msiba ulipo, ni kwa mamake mzazi, na tunategemea kuzika leo saa 10 jioni makaburi ya Mwenye Mkuu huku huku Magomeni.
Mhm. Okay. Okay. Asante sana kwa muda wako kaka.
Haya, poa poa.
Ah.